Kuna kitu ambacho hatukufundishwa tukiwa shule ni somo zima la mapenzi. Mapenzi yana darasa, yana chuo, kila mmoja anavyoyakuta na ndo anavyoyafanya. Na mapenzi yana definition tofauti tofauti sana. Lakini pia mapenzi hayachagui tajiri au maskini. Hata watu wanaoishi chini ya $1 wanakuwa na mapenzi yao fulani. Juzi kuna clip moja ilikuwa imesambaa sana Forodhani pale, kuna mzee mtu mzima hivi alikuwa na mzee mwenzie wamekaa, unanielewa vizuri, watu wakapenda namna ambavyo wamekaa. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba kinachorun dunia ni mapenzi, au sio bwana? Na watu tunatafuta, tunapambana kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo tumeamua kuonyesha mapenzi ya chini ya $1, lakini mapenzi ya Kiafrika, lakini mapenzi pia ukiacha ya mahusiano kati ya fulani na fulani, mapenzi ya familia. Mapenzi ya familia, familia ikishikana kama ukuta inaweza ikafika kwenye nchi ya ahadi. Kuna familia tunaziona zinafanana hata biashara. Unakuta anakwambia mimi toka babu yangu alikuwa anauza uzi. Kwa hiyo wote wanafanya biashara ile ile. Tofauti kidogo na sisi wa Afrika. Ukuta mjomba anaendesha magari, basi kaka atakuwa anauza uyoga. Hatufanani kwenye biashara. Kwa hiyo tumejaribu kuwakumbusha Waafrika na kuwakumbusha vijana wenzetu, tukifanana kwenye mapenzi, tukifanana kwenye kupendana, tukishikana kama ukuta, tunaweza tukafika nchi ya ahadi. Tafsiri sahihi ya Baraluko. Tamthilia ya Baraluko kiukweli na kimsingi ina maudhui ya Kiafrika, lakini inamkumbusha Mtanzania yeye ni nani na ana jukumu gani, kwa sababu kila kitu kina thamani. Nchi uliokuwa nayo ina thamani, wewe mwenyewe una thamani, gari uliokuwa nayo, nyumba unayoishi, kila kitu kina thamani. Inategemea sasa unaiweka vipi thamani yako. Na ikumbuke kwamba thamani huwa inapanda na inashuka. Kama ukiweka vibaya itashuka. Kwa hiyo hivyo hivyo ilivyo kwamba jambo zuri ukiliweka vizuri linakuwa zuri zaidi, lakini zuri ukiliweka vibaya linakuwa baya, na baya likiwekwa vizuri, jamani, linakuwa zuri. Tumeona mambo mengi sana mabaya yanawekwa vizuri yanakuwa mazuri, na wakati mwingine watu wakikosa mambo mazuri wakiyapata yale mabaya kwao yanakuwa mazuri. Kwa hiyo mimi niseme tu tamthilia ya Baraluko ndani imewashirikisha wasanii wenye vipaji. Kwangu mimi ni mabest na best actress ever, au sio bwana? Sister yangu hapa Mary. Nina wengine upcoming of course, lakini wanakushawishi au wanaweza kuwa chachu ya wengine wakaona okay, kumbe hii ni biashara. Kwa hiyo niishie hapa nikiwa mimi kama ndio main character wa tamthilia ya Baraluko, lakini niwapishe na wenzangu ambao pia wameshiriki na wameonyesha kile ambacho mimi nilikuwa nakitaka, kwa sababu mimi nimesimama kama director ndani ya hiyo tamthilia. Kwa hiyo niwapishe na wenyewe pia waweze kuzungumza, tuweze kulambaza kidogo.
Nashukuru kwa nyinyi kuweza kuitika wito na kuwa hapa na sisi. Lakini shukrani zangu za dhati na za kipekee zije kwenu moja kwa moja. Ama kwa hakika mmekuwa nguzo bora sana katika kazi yetu ya sanaa. Kwenye kufikisha ujumbe kwa hadhira iliyokusudiwa, mmekuwa mstari wa mbele kusapoti kazi zetu na tunashukuru sana kwa hilo. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa majina niliyopewa na wazazi wangu naitwa Mary Mtemi. Kwenye Baraluko naitwa Veronica, lakini pia ni main character wa tamthilia hii. Ninajivunia leo kusimama hapa mbele yenu kuwa mmoja kati ya washiriki wa tamthilia hii kubwa kwangu. Kwangu mimi nimefanya kazi nyingi sana kwa muda mrefu na nina experience ya kutosha katika kazi hii na ninaijua jinsi ya kufanya kazi. Ila nikizungumzia Baraluko ni tamthilia ya kitofauti kidogo ambayo imekuja katika maadhi ya Kiafrika. Ni jamii fulani ya watu fulani wanaoamini katika vitu fulani, wanaoishi maisha fulani. Kiukweli Tanzania imekuwa na kiu kubwa ama njaa ya chakula kama Baraluko. Ninawasihi na kuwaomba mfikishe habari kwa Watanzania kwamba sasa sanaa imeamka, kwa maana kilichofanyika ndani ya Baraluko ni kitu ambacho hakijafanyika katika tamthilia nyingine zozote. Watu wengi wamekuwa wavivu ama waoga kwenye kufanya kazi ngumu, lakini believe me or not, kazi ngumu ndizo ambazo zinaweza kuleta matokeo chanya katika tasnia yetu. Tumekuwa tukifanya kazi nyingi kwenye kuiga utamaduni wa wenzetu Na tunasahau kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia katika nchi yetu. Tanzania ni nchi tajiri sana na kuna vitu vingi ambavyo vya kuonyesha kwenye Tanzania yetu ambavyo katika mabara ama taifa nyingine hakuna. Tumejaliwa vitu vingi na kupitia kazi ya sanaa tunawaahidi kupitia Baraluko tutawaonyesha vitu vingi na uzuri halisi wa Tanzania. Kwa sababu tumevuka boda, tumeamua kwenda kufanya mikoani kuonyesha uzuri wa nchi yetu. Tumeamua kwenda kufanya sehemu ambazo mbali watu wengine wanaogopa kufika. Tumeamua kupambana na baridi na barabara mbaya ili kuweza kuwaletea chakula kilicho bora. Na washauri msikose kuangalia Baraluko kwa sababu ni kazi ya kitofauti na inakuja kuleta mageuzi katika industry yetu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.